9. Mwadhani hata sasa ya kuwa najidhuru kwenu?
Mstari wa 9.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wa Mungu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Amen.
Rudia.
Wakorintho wa pili 12.
Rudia kule, alafu na utarudia.
Isaya 33 mstari wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu kilini uweza wangu.
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Amen.
Andika roho ya uweza. Roho ya nini? Ya uweza. Najua neno uweza watu wengi hawaelewi vizuri. Ukisema uweza, wengi wanashindwa kuelewa maana yake nini. Uweza ni upako. Neno upako, upako halipo kwenye Biblia, ndio andiko upako, ila kuna mpakwa mafuta. Masihi wa Bwana. Masihi wa Bwana Yesu maana yake mpakwa mafuta. Na neno la mpakwa mafuta ndio maana ya upako. Hakuna upako bila mafuta. Akili kichwani. Unapozungumzia upako maana yake mpako wa mafuta. Ndio maana ya upako, mpako wa mafuta. Upako, mpakwa mafuta. Sasa ukienda kwenye lugha ya kimaandiko, upako ni uweza, uweza, uweza. Mariam aliweza kuzaa mtoto bila kupewa mimba, bila kulala na mwanaume. Mariam akashika mimba. Biblia inasema alishika mimba kwa uweza, uweza, kwa upako wa Roho Mtakatifu. Mathayo 1:18. Mwingine asome mstari wa 18, mwingine mstari wa 20. Twende tusome kwa sauti pale. Naomba twende haraka.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ehe.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
20.
Mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana Yesu alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa hiyo neno uweza ni kitu ambacho hakina experience. Hakina uzoefu. Roho ya uweza inafanya kazi pale ambapo akili ya mwanadamu imegota, imefika mwisho. Roho ya uweza ndipo inapofanya nini? Inafanya kazi. Mariam hajawahi kuolewa, hajawahi kulala na mwanaume, hajawahi kushika mimba, lakini akaambiwa utazaa mtoto. Alipoambiwa utazaa mtoto, mimba ikatunga kwenye tumbo lake. Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimba ikatunga kwenye tumbo lake kwa uweza, bila uzoefu, bila kutumia akili, bila kutumia maarifa.
Ndio.
Tunapozungumzia ishara, miujiza, maajabu, yale ni uweza.
Amen.
Wengine wanasema hivi, huwezi kufanikiwa bila kufanya kazi.
Mimi nakwambia kwa Yesu kunaweza ukafanikiwa kwa namna yote.
Amen.
Kwa Yesu unaweza kuokota hata burungutu la hela, inawezekana. Kwa Yesu
Amina.
inawezekana. Yaani Yesu hana mipaka.
Amen.
Hana mipaka.
Amina.
Ndio maana ili mradi unapumua, ili mradi wewe ni mzima, amini kuna muujiza wako unakuja.
Amen.
Amini kuna kitu kinatokea kwako.
Amen.
Usikate tamaa ya mambo ya jana.
Amina.
Usikate tamaa yale ambayo jana. Kama jana ulishinda njaa, amini leo utakula chakula kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama jana ulidharaulika, amini leo heshima yako itakwenda kurudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu tunaishi kwa uweza, hatuishi kwa akili yetu tu peke yetu.
Amina.
Tunaishi kwa uweza.
Amen.
Ndio maana hakuna mwanadamu anajua anakufa lini, lakini kila mtu yuko kwenye mipango yake, si ndio?
Amina.
Si ndio?
Ndio
Kila mwanadamu yuko kwenye mipango yake.
yake.
Kila mtu yuko kwenye utafutaji. Maana yake maisha yetu yako mikononi mwa uweza wa Yesu. Roho ya uweza inafanya kazi kukuwezesha wewe yale ulioshindwa wewe. Yale ulioshindwa wewe, roho ya uweza inakuwezesha kuyafanya na kuyatenda. Ndio maana ukisoma Biblia vizuri, sema amen. Sema amen kubwa.
Amen.
Musa aliwaokoa wana wa Israeli. Ila unafahamu kwamba Musa alikuwa na kigugumizi. Wangapi wanajua? Musa alikuwa na kigugumizi. Musa aliwaokoa wana wa Israeli alikuwa na kigugumizi. Yamkini alikuwa anawaambia tunaenda mji wa maziwa na asali.
Amen.
Mtume Paulo naye alikuwa na udhaifu wake. Udhaifu aliokuwa nao Biblia hujasema. Lakini Mtume Paulo anasema alimuomba Yesu kile kitu kimtoke mara tatu, hakikumtoka. Baadaye Yesu akamjibu akamwambia, neema yangu ya kutosha, kwa sababu uweza wangu unakamilika katika udhaifu.
Amen.
Unapojiona ni wewe ni dhaifu, ndipo pale nguvu za Yesu zinafanya kazi kwako.
Amen.
Ndio maana nguvu ya Yesu haikai kwa wajuaji.
Amina.
Upako haukai kwa wajuaji.
Amen.
Upako unakaa kwa wanyenyekevu.
Amen.
Mtu mmoja hajasema amen.
Amina.
Ukiona mtu yote ana kiburi, ujue uwepo wa Yesu haupo kwake.
Amina.
Uwepo wa Yesu unakuwepo ndani ya mtu yeyote aliye mnyenyekevu.
Amen.
Unyenyekevu ndio unaoleta, unavuta upako, unavuta uwepo.
Amina.
Ibada ni unyenyekevu.
Ndio.
Kukesha ni unyenyekevu.
Amen.
Kufunga ni unyenyekevu.
Amen.
Hata mtu asiyekuwa mnyenyekevu hawezi kutoa sadaka.
Amina.
Ukiwa mtu anatoa hata sadaka, huyo ni mnyenyekevu.
Amen.
Chochote mtu anachofanya mbele za Yesu, hujua ndani yake amebeba unyenyekevu. Kuna neno moja kwenye Biblia huwa linanibariki sana. Sema amen.
Amen.
Huwa linanibariki
Sana.
sana. Hekima ya dunia, mtu akiumwa kichwa anapanda ndege kwenda kutibiwa India, afa anarudi anajisifia, nilienda India nikafanya check up ya kichwa, sasa hivi naendelea vizuri. Sisi wapumbavu wa kiroho, ukisikia kuumwa kichwa unaenda kwa kuhani madhabahuni, unapigwa maombi kwa jina la Yesu, kichwa kinapona.
Amen.
Hapo nani mwenye hekima? Nani mwenye hekima? Ndio maana wakati mwingine Yesu atusaidie.
Hata hizi pesa na zeni ni hatari. Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisome pale Wakorinto, kitabu cha Wakorinto nikuonyeshe kitu pale. Pokea uweza wa Kristo leo.
Amen.
Pokea uweza wa Yesu kwako leo.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 25 na mwingine atasoma wa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Karibu.
Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 25. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Sema upumbavu wa Mungu. Una nini? Rudia basi tena, una nini pale? Ukikubali kuwa mpumbavu wa Mungu, mpumbavu wa nani? Mpumbavu maana yake mtu mwenye akili ya mwisho. Yaani kama kuna listi ya akili, mpumbavu ndo wa kinyume chake. Biblia anasema mpumbavu, anasema hakuna Mungu. Yaani mtu anasema hakuna Mungu, huyo anaitwa mpumbavu. Yaani mtu yote anayekuambia hakuna Mungu, huyo anaitwa mpumbavu. Biblia imesema asemaye hakuna Mungu, huyo ni mpumbavu. Kwa mpumbavu ni mtu mwenye akili ya mwisho. Mjinga ni mtu aliyekosa elimu. Ndio maana mjinga. Mjinga ni yule mtu aliyekosa nini? Elimu. Mpumbavu yaani kavunja rekodi. Halo?
Amen.
Mpumbavu maana yake ufahamu wake ni zero, sifuri kabisa. Sasa Biblia inasema ukiwa na upumbavu wa Mungu kwa wanadamu, wewe ndio una hekima kuliko wote. Mtu mmoja hajasema amen hapa. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na neno linasema udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Mtu mwenye udhaifu wa kimungu una nguvu kuliko wanadamu. Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua kuna vitu vingine mtu anaweza kufanya akaonekana huyu ni mpumbavu wa mwisho kabisa. Natoa mfano. Labda mtu anayetoa mshahara wake anafanya kazi ya Yesu, mshahara wake wote ukaisha. Huyo mtu unamhitaji kibinadamu? Ataitwaje? Anauliza swali, ataitwaje? Duniani ataitwaje? Ataitwa mpumbavu duniani. Kwa Yesu huyo mtu ndo ana hekima kuliko wanadamu wote.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine unapomtumikia Yesu, simama kwa nafasi yako. Inawezekana ndugu asikuelewe.
Amen.
Inawezekana rafiki asikuelewe.
Amen.
Inawezekana mume asikuelewe.
Amina.
Inawezekana mke asikuelewe.
Amen.
Inawezekana watoto wasikuelewe. Simama wewe kwa nafasi yako. Sema amen.
Amen.
Watu hawana hekima upande wa Mungu, ila wana hekima upande wa dunia. Watu hawana maarifa upande wa Yesu, ila wana maarifa upande wa shetani. Watu hawana huruma. People, they don't have huruma. Watu hawana huruma upande wa Yesu, wana huruma kwa shetani.
Amina.
Maana yake ni nini? Sema amen.
Amen.
Uweza wa Yesu Ili ukae ndani yako, heshimu mambo ya Yesu.
Amen.
Heshimu ufalme wa Yesu.
Amen.
Tumika kwenye kazi yake.
Amina.
Fanya kazi ya Yesu.
Amen.
Ndio maana Shetani na Yesu wana mizani.
Ndio.
Wana nini?
Mezani. Mezani.
Huku unaweka jiwe na huku unaweka jiwe. Alafu wanapimana nani mzito. Sema amen kubwa.
Amen.
Ili Yesu aonyeshe uweza wake kwako, lazima mizani yako iongezeke upande wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Lazima mizani yako iongezeke upande wa nani? Wa Yesu.
Wa Yesu.
Ili Yesu akuone unafaa. Sema amen kubwa.
Amen.
Roho ya nini? Ya uweza. Nisomee hiyo Petro wangapi?
Wa pili.
Kwanza mstari wa 3 soma. Alafu tunisomea Warumi 11:32, 36. Warumi 11:36. Twende soma.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Warumi 11 mstari wa 36, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amen.
Vitu vyote viko kwenye uweza wa Yesu. Kama vitu vyote viko kwenye uwezo wa Yesu, mtafute huyu mwenye uweza ili upate hivyo vitu. Hii lugha si umeielewa? Ikiwa Yesu uweza wake una vitu vyote, basi mtafute huyu mwenye uweza ili upate hivyo vitu. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, ngoja niwafundishe kitu. Kumwamini Yesu na kumtegemea Yesu ni vitu viwili tofauti. Ngoja nikusaidie. Watu wengi wanamwamini Yesu, hawamtegemei Yesu.
Ndio.
Ngoja nisogee. Nirudie. Muulize mwenzako, wewe unamwamini Yesu na mtegemea Yesu?
Wewe unamwamini Yesu, unamtegemea Yesu.
Rudia tena.
Wewe unamwamini Yesu, unamtegemea Yesu.
Ukiona mtu amevaa hirizi au anaenda kwa mganga, usio kasema muamini Yesu. Anamwamini Yesu ila amtegemei Yesu.
Amina.
Ukiona mtu kwenye hali zote anasema kuhani niombe, anaingia maombi kumwomba Yesu, maana yake huyo mtu sio anamwamini Yesu tu, na anamtegemea Yesu.
Amen.
Wangapi wanaomtegemea Yesu?
Amen.
Wangapi wanaomtegemea Yesu?
Amen.
Wangapi wanamwamini Yesu?
Amen.
Wangapi wanamtegemea Yesu?
Amina.
Una vyote. Una vyote. Kumwamini Yesu ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumtegemea Yesu ni maisha yako. Ni maisha yako. Ukisema unamtegemea Yesu, maana yake unazungumzia maisha yako, maisha yako. Ndio maana ya kumtegemea Yesu. Kuna wimbo zamani tulikuwa tunaimba, kumtegemea Yesu ni vema. Jifunze kufanya nini?
Mtegemea Yesu.
Jifunze kumfanya nini?
Mtegemea Yesu.
Nikiwa nasoma sekondari, chumba baada ya chumba, wanafunzi wote wakawa wanaumwa appendix na wanachomolewa, wanaenda kukatwa, kufanyiwa operation, wanatolewa appendix. Mimi tu nilipona kuleta habari.
Amen.
Wakajiuliza, wakasema, wewe vipi? Maana wanasema appendix ni mchanga, ni mawe, chakula sio nini, mbona naona kulaga hicho hicho, hakuna appendix? Nikawaambia namtegemea Yesu.
Amen.
Ukimtegemea Yesu atafanya vitu vikubwa kwenye maisha yako.
Amen.
Ukimtegemea Yesu lazima utambue na ujue kwamba unapomtegemea Yesu, Yesu lazima akufanikishe.
Amina.
Yesu lazima akuinue.
Amen.
Wangapi wanaamini baraka zao zinatoka kwa Yesu?
Amen.
Mtu anayetegemea waganga hakosei masharti, na wewe usikosee masharti ya Yesu.
Amen.
Na wewe pia usikosee maagizo ya Yesu.
Amen.
Yesu anapokuhitaji uitike. Yesu anapotaka akutumie, kubali kutumika.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu kikubwa ambacho nataka ukijue jioni ya leo, na nakwenda kumalizia na hicho kitu kikubwa kabisa. Ukiona mtu ni mshuhudiaji, ujue anapenda kupokea uweza wa Yesu.
Amen.
Jana niliwafundisha roho, nguvu za Roho Mtakatifu. Nanyi mkiisha kumpokea Roho Mtakatifu, nanyi mtapokea nguvu mkishajiliwa na Roho nini? Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Yaani mtu ambaye tayari Roho Mtakatifu yuko ndani yake anaanza kuwa shahidi wa Yesu.
Amen.
Umewahi kuona Simba na Yanga ikicheza? Acha siku wanaocheza mechi, kesho yake ukiona mjini wa baba wamekaa, wanaume wamekaa vikundi vikundi, wanadiscuss ile mechi bwana, hey, ile bwana, unajua ule mchezaji wangemtoa tu wakamuingiza huyu, yaani unajua ile magoli tungeshinda, yaani unajua Yaani wakishaingiliwa na roho ya mpira wanaanza kuwa mashahidi.
Amen.
Wanaanza kuwa nini? Mashahidi. Yaani anakusimulia mchezaji wa mpira kama yeye mwenyewe ndo alikuwepo wapi? Uwanjani. Anakwambia ule mpira angeweka tu kisigino ingekuwa goli, alikosea tu.
Amen.
Shida yake ule mpira alituliza kwenye goti, angepiga na kisigino tungeshinda. Kocha mbadilishe ule mchezaji. Mchezaji asikii, kocha asikii. Yeye ndo anaongea. Shahidi.
Amen.
Nani hapa shahidi wa Yesu? Wewe ushahidi wako uko wapi?
Amen.
Ukianza kusimulia watu juu ya watu kupona, unaweza wewe?
Amina.
Mtu anakusimulia maisha ya mchezaji, anakusimulia mpaka hoteli anayolala, mpaka mke aliyeoa, mpaka watoto alionao, mpaka biashara anazofanya. Yaani mtu yuko huku Mwanza anasimulia mchezaji yuko Real Madrid.
Amen.
Ukimwambia mtu shuhudia habari za Yesu, ziko wapi hizo habari za Yesu? Hajui. Hana, hafahamu. Ukimwambia mtu simulia habari ya madhabahu ya uzima na amani, watu wanavyofunguliwa, hana. Hana.
Halo?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili uweza wa Yesu ukae ndani yako, kuwa shahidi, uwe mshuhudiaji.
Amen. Amen.
Ukishakuwa mshuhudiaji, ile roho ya Yesu inakaa ndani yako, kwa sababu Yesu huwa anatiwa wivu na wanaomtangaza.
Amina. Amen.
Yesu huwa anatiwa wivu na wale wanaomtangaza. Unapomtangaza Yesu, ndipo uweza wake unashuka kwako. Ni sawa na mtu ambaye unakuta anasapoti Injili. Yesu hawezi kuacha kukupa uzima. Anaachaje? Kwa sababu anaiangalia kazi yake. Yaani huyo mtu hata ungeona na udhaifu gani, Yesu atampenda.
Amina.
Watumishi wote kwenye Biblia huu walikuwa na madhaifu yao wote, mpaka Petro. Wewe fikiri hata kwenye maombi Yesu anaomba, Petro amelala. Ndio aliyekabidhiwa kanisa, ndio aliyebatiza watu 3,000, ndio aliyeponya watu kwa kimvuli. Yesu huwa na wivu na watu wake.
Amina.
Yesu huwa na wivu na watumishi wake.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Huwa na wivu. Tunaenda kumalizia mistari miwili ya muhimu sana. Moja asome Warumi 1 mstari wa 16. Na naomba hii mistari kama unaweza ungechorea mstari kabisa. Ili upate roho ya uweza, ili upako ukae ndani yako, usionee haya Injili. Tangaza habari ya ufalme wa Yesu. Uweza wa Yesu utakaa ndani yako. Watu wanapokuletea hadithi za kiukoo, wewe anza kugeuza, weka hadithi za Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hem, some pale. Mwingine asome Kutoka sura ya 9 mstari wa 15 na 16. Karibu.
Warumi 1 mstari wa 16, tasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kwa maana siionei haya Injili,
Kwa maana sitaionea aibu Injili. Sitaionea aibu nini? Injili. Kwa nini tusionee aibu? Endelea.
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Kwa sababu ni upako. Ni upako. Hakuna upako bila Injili. Injili na upako. Bila Injili hakuna upako. Sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu unaofanya nini? Unaoleta wokovu. Kama unabisha mtu ulikuwa mshuhudiaji ukaacha ushuhudiaji, lazima unaanza kufa kiroho. Injili inaleta uweza na ule uweza unaleta wokovu. Utafurahia wokovu kwa sababu unatangaza Injili. Kama utangazi Injili huwezi kufurahia wokovu. Kama hufanyi kazi ya Yesu huwezi ukafurahia wokovu. Sema amen kubwa. Barikiwe. Mwingine. Soma.
Kutoka sura ya 9 mstari wa 15 hadi wa 16 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wakati huo ningekwisha kunyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungekatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi. Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii, ili nikuoneshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote.
Hakuna mtu alikuwa na makosa kama Musa. Huyo Musa unayesema aliokoa wana Israeli, Musa aliyepewa amri 10 za Mungu, Musa alikuwa na madhaifu makubwa.
Amina.
Yesu alifunika madhaifu yote ya Musa kwa sababu Musa alikubali kuokoa wana wa Israeli. Alikubali kutangaza Injili.
Amina.
Yesu akamhesabia haki.
Amen.
Wasiojua, wasiofahamu, Musa alimpiga Misri afa akamzika mwenyewe. Yaani Musa aliokoa wana wa Israeli aliua mtu afa akazika mwenyewe. Alafu Mungu ndo alimtokea kwenye kichaka akamwambia kupitia wewe unaenda kuokoa wana wa Israeli.
Amen.